Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, hujambo na karibu tuzungumze michezo. Kushoto kwangu hapa niko na mwanadada soka, mwanadada ambaye anaifahamu soka kweli kweli, lakini pia ni shabiki na mwanachama klabu ya Young Africans. Mara baada ya semaji kulihutubia taifa, yeye ana kipi cha kuzungumza kuelekea katika mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika? Husna Sajenti, kwa mara nyingine,
Niambie.
heri ya mwaka mpya.
Alhamdulillah, na kwako pia.
Nimefurahi nimekuona tena mwaka mwingine 2025.
Ya, ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu kuna waliotangulia, kuna wagonjwa na sisi tupo na tukiwa na afya, basi tunamshukuru Allah.
Na mchezo siku ya Jumamosi, Husna, niambie kwanza kama upande wa mashabiki na wanachama mmejiandaa vipi? Naona leo mmekuja kwa wingi sana.
Mashabiki tuko vizuri kabisa na tutajazana, na naambia wananchi wenzangu tujitokeze kwa wingi sana pale Lupaso, tukaujaze uwanja. Hakuna kuangalia mtu kwenye TV wala kwenye kibanda umiza. Tukutaneni uwanjani tukajaze uwanja. Yeah.
Nimemsikia semaji anasema kwamba Yao Attohoula Kouassi fullback ya namba 2 hatakuwepo katika mchezo huo. Pengine Husna, huoni kama kuna namna ya kikosi kitapwaya?
Yeah.
Haiwapi hofu, pressure?
Haiwezi kutupa ofyo. Sisi tuna mabeki pale, wewe mwenyewe unawajua.
Najua
Kwa hiyo hatuna wasiwasi. Raha ya Yanga ni kikosi kipana. Yaani kwamba akikosekana Jobu atakuwa fulani, akikosekana AUCHO atakuwa fulani, akikosekana Yao atakuwa fulani, ushaelewa? Kwa hiyo ni kikosi kipana na kocha anajua wachezaji wake na anajua kabisa kwamba akikosekana huyu nani atafiti pale.
watani zako huko waruhusi kuingiza mashabiki, hilo nalizungumziaje?
Wameyataka mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka.
Si bahati mbaya tu inatokea.
Hamna bahati mbaya kung'oa vitu bwana. Bahati mbaya kung'oa vitu, wamestahili.
Kwa hiyo wamestahili. Hicho hicho walitakiwa wapate zaidi.
Inatosha hiyo hiyo kwanza.
Hiyo hiyo na
Sababu mpira, unajua mpira morale, Wachezaji wakiwa uwanjani kuna muda wanatamani kusikia kelele za mashabiki, na ndio maana tunafanya hamasa watu wa mashabiki wajitokeze kwa wingi uwanjani. Wachezaji wanapokuwa uwanjani wanasikia zile kelele, nyimbo tunaimba, wanafurahia na mtu anaongeza morali ili atapate goli. Yeah.
Ukitazama maneno mengi mitaani ya watu wa soka, wadau wa soka vijiweni, wanasema kwamba bwana Young Africans hii mechi kashamaliza, anaenda kushinda. Kwenu hiyo inawapa jeuri kiasi gani, ama nyie mna lipi la kuzungumza?
Sisi haitupi jeuri, ila sisi hatuna wasiwasi na kikosi chetu. Ndio maana na wao wanakuwa na maneno hayo kijiweni. Hii ni mechi ngumu kama alivyosema msemaji, lakini kwa tulivyojipanga kuanzia wachezaji, mashabiki, viongozi, usikose kuja uwanjani.
Kama unakuona
Mama yangu we. He, Musa, achia twende kwao.
saa ngapi utafika uwanjani? Musa
Achia twende robo finali.
robo finali Waarabu hawa.
Yeah.
Husna.
Waarabu hawa kama tulivyowapiga wale wajuzi na Waarabu wengine
Waarabu lakini Belouizdad au wapi? Utafika uwanjani saa ngapi Husna?
mapema tu.
Mechi saa 10 ujue.
Mimi saa 4 niko pale.
Saa 4.
Saa 4 niko pale nafanya hamasa si nchi.
Unawahi nini saa 4 Husna?
Yaani saa 4 mimi niko Lupaso. Nitaimba pale, nitacheza, yani nitacheza ile jimbo la Gusachia. Nitaicheza vibaya sana.
Na mtani wako ana mechi Jumapili.
Kila mtu
Michuano hii unamuona akifika finali kama nyinyi ambavyo mlifika?
unajua mimi siwezi kuzungumza sasa hapo, nazungumzia mrenda na biliani. Si hatuko kwenye shirikisho.
Mkeka sawa.
Si hatushiriki shirikisho bwana.
Amfanyaje?
Umesikia? Sisi hatushiriki shirikisho.
Amfanyaje?
Sisi ni klabu bingwa Afrika, klabu bingwa.
Afrika.
Yani kama sisi tumevuka bahari kwa kutumia boti pale za Baharesa. Nauli 70, 35, afu wao wamevuka maji lakini Kigamboni nauli 2000 tu, 500, 2000 buku umevuka.
Gambo kwa Pantoni. Husna bwana, leo mna mechi baina yenu na viongozi wa klabu. Kwanza niambie hiyo mechi ipoje ipoje?
Hiyo mechi iko vizuri kwa sababu mimi ndo mganga wa timu. Mimi ndo mganga, mimi ndo mtaalamu na nishamaliza kwenye benchi hilo, nimeshamaliza kabisa.
Wewe ndio mtaalamu wa timu.
Yaani kilichobaki ni kwenda kuwapiga. Tutawapiga vibaya. Yaani tutawapiga vibaya kina Kamwe.
Mboto kaniambia bwana, nyie mshafanya mambo yenu kwa engineer asicheze kabisa.
Hawezi kucheza, na akicheza raundi dakika 5 amalizi.
Amalizi.
Unakuwepo uwanjani?
Nipo.
Njoo uangalie.
Na nasikia mbadala wake ni Ally Kamwe namba 10.
Asali kama ana nini? Ally Kamwe.
Si kiungo.
Yeah, dakika 5 tu yule.
Bwana, timu ikifanikiwa kupata matokeo ya viongozi, tumlaumu mganga, tumlaumu nani?
Mganga atakuwa amemaliza shughuli zake, wachezaji ndio watakuwa wamekosea dawa masharti.
Shukrani sana Husna.
Asante sana.
Yes, huyo ni HUSNA SAJENTI, mwanadada muigizaji wa filamu, lakini pia ni shabiki na mwanachama wa klabu Young Africans. Ameweza kuzungumza hapo kuelekea katika mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo wanakwenda kukutana na MC Alger. Mimi sijui mchezo huo utakwenda kumalizika vipi, lakini nikumbushe tu hiyo ndiyo karata pekee ya kuipeleka Young Africans hatua ya robo finali. Ataweka rekodi ama ataendelea kuvunja rekodi? Sijui itakuwaje na sijui itamalizika vipi. PMBet wanakuambia uendelee kubashiri, mambo ni manono 2025. Kazi ni kwako, weka mkeka wako hapo. Lakini pia kwa upande wa michezo ya kasino, shilingi 500 inakupa gari aina ya Toyota Harrier na Nissan X-Trail. Langu jina ni Betha Mswaga, nyuma kamera yuko Muksini Kimoja.